Wapenzi watazamaji, tunaendelea na kipindi hiki cha Sabasaba na PPR. Moja ya mabanda ambayo yameshiriki kwa nguvu sana kwenye maonyesho ya mwaka huu ni banda hili la Shirika la Madini la Taifa STAMICO, Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Sasa hebu mje muone. Mpenzi mtazamaji, ndio nimeingia sasa hapa nje ya banda la STAMICO na ofisa wa STAMICO atajitambulisha jina, alafu atuambie imekuwaje STAMICO wameleta banda kubwa namna hii.
Asante, mimi naitwa Geoffrey Mena, ni mkuu wa idara ya masoko na mawasiliano, Shirika la Madini la Taifa. Tuko tena kwenye maonyesho ya Sabasaba. Tunaonyesha bidhaa na shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya mwaka huu. Kwa hiyo kuna shughuli nzuri tu ambazo mkija ndani mtaziona na mtafurahia.
Watazamaji, kabla tujaingia ndani ya banda hili la STAMICO, nimekutana pia na top management ya STAMICO, mwenyekiti wa bodi, mkurugenzi mkuu utatutambulisha, utajitambulisha tena, utambulishe mwenyekiti, mtusalimie tu, alafu baadaye tuje tuzungumze vizuri hapa STAMICO. Jamani, leo kuna jambo letu tutawaambia baadaye.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Dr. Venance Bahati Mwase, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Karibuni sana kwenye banda la STAMICO. Kauli mbiu ni kwamba Tanzania mahala sahihi kwa biashara na uwekezaji. Na ukija kwenye hili banda unakuta vyote viwili. Biashara ni kubwa, tuna ubunifu wa mkaa wetu mbadala, lakini kuna uwekezaji ambao tumeleta teknolojia kubwa kabisa ya kusafisha dhahabu kwa kiwango cha kimataifa. Kabla sijaendelea, basi nimtambulishe mwenyekiti wangu wa bodi naye azungumze machache. Karibu mwenyekiti.
Mimi naitwa Meja Jenerali Michael Joseph Isamuhyo, ni mwenyekiti wa bodi ya Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Ndugu wananchi, nadhani baadhi mmepata nafasi ya kuja kutembelea hili banda letu na bado tunawakaribisha. Yako mambo mengi sana ambayo mtajifunza kuhusiana na hili shirika na hasa upande wa madini. Nawakaribisha sana na muje mjionee, sitaki kuharibu kile ambacho mnatarajia kuja kukiona. Asanteni sana.
Mimi kwa majina naitwa Lucas Lumambo Seleli, ni makamu mwenyekiti wa Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Nawakaribisheni wote kuja kuona banda la STAMICO, lakini hususani kuona mkaa mbadala. Tunatengeneza mkaa wa mawe ambao unafanya kazi zote kwa bei rahisi na kwa ufanisi mkubwa sana. Pamoja na wachimbaji wadogo, wachimbaji wakubwa, shirika hili liko tayari kufanya kazi pamoja na ninyi, pamoja na Watanzania kwa manufaa ya Watanzania kwa ujumla. Karibuni sana.
Basi wapenzi watazamaji, nilikuwa naanza kujiuliza mbona STAMICO kama imebadilika ghafla tu, imeanza kuwa nzuri. Kumbe line up ya watu kama Mjeshi na mzee Seleli, hii ni timu nzuri sana. Mwenyekiti, mkurugenzi, imekuwaje mmeshiriki kwa nguvu namna hii? Naona banda kubwa na mmeweta mpaka wajasiriamali wenu. Kwa kifupi sana.
Asante ndugu mtangazaji. Hili ni Shirika la Madini la Taifa ambalo linajiendesha kibiashara, na haya ni maonyesho ya kimataifa ya biashara. Kwa hiyo ni lazima tuchukue fursa hii kuonyesha nini tunafanya. Wafanyabiashara waje waone, watu watumiaji wa bidhaa zetu waje waone tumeleta kitu gani sokoni kwa ajili ya kupata wateja wa ndani na wa nje. Kwa hiyo utaona kabisa sisi tuko makini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba fursa hii hatuipotezi. Na ndio maana ukiingia kwenye banda letu utakuta kila kitu ambacho unakihitaji kinachohusiana na sekta ambayo tunasimamia sisi.
Asante. Basi wapenzi watazamaji, tutaingiza ndani ya banda hili la STAMICO kwenda kuona wametuletea nini, alafu kabla ya kumaliza kipindi chetu hiki tutakuwa na lile jambo letu nililosema hiki kipindi cha leo tuna jambo letu. Sasa mpenzi mtazamaji, hawa STAMICO wamekuja na kundi kubwa la wachimbaji wadogo wadogo. Mbele yangu hapa nina katibu wa chama cha wachimbaji wadogo wadogo mkoa wa Dar es Salaam, atajitambulisha jina na kutuambia kwa haraka haraka hapa mmewaleta wakina nani na nani nani ambao tutazungumza nao kidogo.
Sawa. Nashukuru sana ndugu mwandishi wa habari. Kwa jina naitwa Kunje Ngombale Mwiru, katibu mkuu wa chama cha wachimbaji madini mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. DAKOREMA ni chama cha mikoa miwili, lakini kuna shirikisho ambalo linaitwa FEMATA, FEMATA ndio linatulea sisi wachimbaji kupitia STAMICO. STAMICO ndio mlezi wetu na ndio baba yetu na ndio mama yetu. Kwa kweli sisi kama wachimbaji wadogo wadogo tunaishukuru sana shirika la STAMICO. Linatulea vizuri na tunafanya kazi vizuri, na vile vile STAMICO hiyo inalea mpaka viwanda vya wazawa viko hapa, na tupo na mkurugenzi wa Mimina Company Limited kama mnavyoona. Hiki kiwanda kinatengenezwa na mzawa, ni Mtanzania mwenzetu ambao STAMICO ndio wanamlea huyu Mtanzania mwenzetu. Rangi mnayoona hapa, plastiki mnayoona hapa, hii ni rangi ambayo inatokana na madini aina ya dolomite ambayo yanachimbwa Pwani na Dar es Salaam. Ukienda maeneo ya Chalinze utayakuta dolomite. Mengine yanatoka maeneo ya Tanga, majirani zetu. Kwa hiyo madini haya yanachimbwa na yanasagwa na Mtanzania ambaye ni Mimina Company Limited, ambaye kwa kweli STAMICO tunawapongeza kwa kazi nzuri wanaofanya kwa kutulea wachimbaji, na tunategemea watatulea zaidi na tutaongeza Watanzania wengine kama huyu mnayemuona hapa, mkurugenzi wa Mimina. Asanteni sana.
Watazamaji, kama mlivyosikia, hili mnaoliona, hebu liinue hilo jiwe hapo. Jamani, hili mnaoliona jiwe, haya ni mawe yanaswagaswagwa tu, watu wanayatumia kama mawe ya mapambo. Zamani walikuwa wanatumia kama mawe ya tarazo. Sasa huyu jamaa atatuambia jina lake, alafu amefanya nini haya mawe? Yanageuzwa unga, yanageuzwa chenga, yanageuzwa rangi, yanatengeneza Mimina Rough Roster.
Mimi naitwa Skalioni Tegamaisho, ni mkurugenzi wa kampuni ya Mimina Limited, lakini pia ni mchimbaji wa jiwe hili ambalo mnaliona, ambalo linasagwa. Jiwe hili likisha sagwa hapa tunapata poda, tunapata mchanga, tunapata chenga, na hii poda ndio tunakuja kuzalisha sasa hii bidhaa inayoitwa Mimina Rough Plaster, ambayo kama unavyoona sasa ndio kwenye tuna apply kwenye majengo kama hivi ambavyo unaweza kuona. Hili jiwe tumeweza kulipa thamani ya kama ambavyo umeweza kuona. Asante sana.
Mrembo kama huyu na madini wapi na wapi? Dada, jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lightness, ni Taoma Youth. Taoma ni chama cha wanawake wachimbaji madini Tanzania. Wamama wote ambao wako katika mnyororo wa madini wako katika chama chetu. Lakini ndani ya Taoma wamama tuna timu ya vijana ambapo tunaunganisha different professionals na sekta ya madini, kwa maana ya kwamba tunatumia mfano kama mimi nimesoma art and design, ni mwana sanaa, lakini nafanya kazi katika sekta ya madini kwa maana kwamba natumia sanaa yangu kuonyesha uzuri wa gemstones ambazo zinachimbwa nchini kwetu. Kwa maana ya kwamba hii ni dini linaitwa quartz, linachimbwa Morogoro, Tanga. Lakini from this rough quartz ambayo inachimbwa na wamama wanawake, tumetengeneza art pieces kama hii. Inaonyesha how gemstones is precious. Inaonyesha pia tuna gemstone tree ambayo ni baadhi ya gemstones za wanazochimba wamama Tanzania. Hii ni amethyst, inachimbwa Tanga, inachimbwa Morogoro. Hii ni rhodite, kuna amazonite, kuna mother rock of ruby zoisite. Kwa kupitia this gemstone tree ina present some of the gemstones zinazochimbwa ndani ya nchi yetu Tanzania. Pia kuna ujuzi kama vijana, unajua kuna tatizo la ajira. Kwa hiyo tunajaribu kuconnect different ujuzi mbalimbali. Pia tunakata madini. Tunakata madini kutoka kwamba tunatoa katika rough stone tunaileta katika precious stone. Kitu kama hichi ambacho unaweza kukitengenezea hereni, cheni, mkufu kwa kutumia gemstone ambayo inachimbwa katika nchi yako. Karibuni.
Wapenzi watazamaji, kivutio kikubwa cha maonyesho haya ndani ya banda hili la STAMICO ni huu mkaa unaoitwa mkaa rafiki. Na kiukweli Watanzania wakiweza kupata mkaa huu utaokoa sana mazingira na kuokoa misitu yetu, kwa sababu bado kuni ndio nishati tegemezi kwa Watanzania walio wengi. Mbele yangu hapa kuna mhusika wa huu mkaa, atajitambulisha jina, alafu pia tutaonja haya mambo yaliyopikwa na mkaa huu kama ni ya kweli kama wanavyohadisia. Dada, jitambulishe jina.
Okay, asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Engineer Pili Athumani kutoka STAMICO. STAMICO tunajivunia bidhaa yetu mpya, tuna mkaa mbadala Mkaa utokanao na makaa ya mawe. Mkaa huu ni rafiki kwa mazingira, rafiki kwa bei, unadumu zaidi. Mkaa huu una uwezo wa kuwaka mfululizo masaa matatu bila kuzima. Kwa hiyo unapikia vitu vingi. Tumeonyesha hapa ni mfano, tumeweza kuchoma nyama, tumeweza kuchoma mahindi, tumepika maharage. Kwa hiyo hivyo vyote ni kwa ajili ya kuonyesha matumizi ya mkaa huu. Mkaa huu unaweza kuutumia kwa jiko lolote, katika mazingira yoyote. Mkaa huu ni mzuri. Nyama yetu kama unavyoona, mtangazaji wetu atakwenda kuionja, imeiva vizuri, haijapata moshi, haijapata harufu ya mkaa. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote waweze kuja kujipatia bidhaa hii hapa kwetu STAMICO. Unapatikana banda la STAMICO kwa bei nafuu zaidi. Tunauza kilo moja kwa shilingi 1500. Karibuni sana.
Hii nyama hapa inaweza ikaliwa au bado bado.
Hii nyama hapa kama unavyoona hizi huku tayari kwa kuliwa. Hizi hapa kwa wale ambao wanapenda labda nyama ngumu ngumu wanaweza.
Wapenzi watazamaji, ameelezea kuhusu mkaa umepika nyama. Sasa mimi naiangalia hii nyama ni laini kama maini. Umetumia mbinu gani kufanya nyama imekuwa laini?
Hapana, ni jinsi inavyoiva. Chakula kitamu ni kile ambacho kinaiva kwa mvuke, kwa mkaa ambao ulio bora, kwa taratibu, haujaweza kuibabua. Kwa hiyo imeiva taratibu kwa mkaa bora wa Rafiki Briquette. Kwa hiyo hata ukipikia maharage, ukipikia chakula chochote, kwa kweli testi yake inakuwa ni tamu na inabakia kuwa original.
Labda mkaa huu utapatikanaje kwa Watanzania wengine walio wengi ambao wanahangaika na mkaa wa kuni na kuharibu misitu yetu?
Lengo la STAMICO ni kuhakikisha mkaa huu unawafikia watu wote. Mkaa huu utakuwa kama kiungo cha chumvi kwenye mboga, yaani utafika kila kona za nchi hii. Kwa hiyo watu watarajie mabadiliko makubwa yanaletwa na STAMICO katika jamii. Wote tuweze kukabiliana na mazingira kwa kutumia mkaa wa mkaa mbadala unaotokana na makaa ya mawe. Mkaa huu hautengenezwi kwa miti. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa ajili ya kuokoa mazingira.
Sabatasha, mchimbaji wa madini, nachimba Felispa Morogoro, nachimba Spino Morogoro pia Mahenge. Nilikuwa namuelewesha mama mwenzangu, tuna haya mabanda na wadogo zetu hawa na wale kule na kina mama hapa, kwamba serikali ya awamu ya sita inatuwezesha kwa kiasi kikubwa sana sisi wanawake kwenye swala la mikopo, kwenye swala la kutusaidia kupata elimu zaidi kwenye swala zima la uchimbaji. Kwa hiyo wanawake, sio huyu tu, kila mwanamke huko ndani, awe kijijini ndani, awe mkoani, awe wapi, anakaribishwa kuingia. Kwanza kabisa aje kujiunga na TAWOMA. TAWOMA ni chama cha wanawake wachimbaji ambao wako vijijini na wengine wako mijini na wengine wako all over Tanzania nzima. Kwa hiyo mnakaribishwa, hata wewe mke wako, mama yako, dada yako naye anakaribishwa, hata mkweo tunamkaribisha TAWOMA.
Wapenzi watazamaji, bado naendelea kutembelea hili banda, na kiukweli ukiangalia Tanzania tumebarikiwa na tuna madini mengi. Dai bwana bwana, hiyo rubi. Wapenzi watazamaji, kwenye TV juzi juzi mlisikia watu wakizungumza kuhusu rubi fulani ya Tanzania inauzwa kule Dubai mnadani ya mabilioni. Kumbe ile rubi ya Dubai wameileta hapa hawa jamaa ndani ya banda la STAMICO. Dada, jitambulishe jina, tueleze kidogo umetuletea nini, alafu tuambie kuhusu hilo lirubi likubwa hapo. Tunaliona kuna lirubi letu liko huko Maulaya, huku wa Tanzania hatujui, tunajiona kama maskini.
Kwa majina naitwa Devota Steven, ni katibu wa kikundi cha Industrial Miners Tanzania Group, na ndani yake kuna wanachama kama 100 ambao hapa ni hawa. Leo katika banda la Sabasaba tumewaletea madini aina ya quartz haya hapa, na kuna ruby hapa ambayo iko, na kuna Red Adventure, kuna makaa ya mawe yako hapa ambayo yanatoka Ludewa, kuna maika ambayo zinatoka Gairo, kuna copper ore hapa, kuna iron ore ambayo ipo Dodoma, kuna haya ni hii mixer quartz. Alafu kuna kaolin ambayo ipo hapa Kisarawe tunachimba, tuna viwanda ambao tunapeleka viko Mkuranga na ingine ipo Keda. Na kuna garnet, moonstone, kuna nickel, zote zinatoka Tanzania.
Na kuna zingine gemstones ambazo ziko hapa zinatoka kwenye haya madini ya viwanda. Karibuni sana.
Niko sehemu nyingine ya madini. Hii sasa hivi ni madini ya vitu yameshachongwa kabisa. Urembo urembo ukiuona kabisa kabisa, unaweza ukafikiri shanga na uwezi kuamini haya ni madini. Kuna mhusika atajitambulisha jina kutuambia tu kwa kifupi, generally nani hapa, mmetuletea nini?
Asante sana. Kwanza tunashukuru hapa leo tumewaleteeni Gemstones. Sisi tunaongeza thamani madini yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunachonga vito mbalimbali kwa ajili ya watu kuvaa kupendeza. Tunasema mwanamke vaa madini, mwanamume vaa madini, na tunachofanya kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunatumia madini yetu kuongeza thamani ili kuweza kuinua pia kina mama wachimbaji katika migodi mbalimbali. Zamani tulikuwa tunatupa vitu kama hivi, lakini safari hii tumeamua kuchonga. Tunatengeneza seti mbalimbali, tunatengeneza hereni kama unavyoona zinaonekana muonekano mzuri kabisa. Sisi tunaitwa Women in Mining Operations. Tumejikita katika kuweka operation ya uchimbaji na uongezaji thamani wa madini ili kuinua mwanamke na kuinua uchumi wa Tanzania. Kwa majina naitwa Engineer Lightness Ladislaus Salema.
Tumefika sehemu ambayo tunaona kuna mtambo kule wa refinery. Kaka, jitambulishe jina alafu tutatueleza kidogo kuhusiana na refinery.
Kwa jina naitwa Engineer Suleiman Khalid kutoka Shirika la Madini la Taifa, STAMICO.
Kwa majina naitwa Alfred Aloisi kutoka refinery ya Mwanza.
Hebu tueleze kidogo kuhusu refinery ya Mwanza kwa kifupi tu.
Hii ni refinery ya Mwanza. Iko chini ya ubia kati ya serikali na mbia. Hii refinery ina uwezo mkubwa sana wa nani ku refine gold kutoka kwenye asilimia ndogo kuanzia 50, 70 mpaka asilimia 99.99 ambayo ni ya kimataifa. Na uwezo wa hii refinery ndio na uwezo wa kurefine hiyo gold kwa kilo 480 kwa siku. Kwa hiyo hiyo ni capacity yake. Na mitambo yake ni mipya, mizuri na ni ya kisasa. Kwa hiyo karibuni sana kwenye refinery yetu.
Nashukuru sana mtangazaji. Tuko katika banda la TEITI katika maonyesho Sabasaba kuhamasisha uwazi na uwajibikaji katika sekta za madini, mafuta na gesi asilia. Taasisi yetu hii ya TEITI ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Madini. Kazi kubwa taasisi hii ni kuhamasisha ule uwazi na uwajibikaji katika rasilimali za madini, mafuta na gesi asilia katika nchi yetu. Tuko hapa kutangaza bidhaa mbalimbali za TEITI ikiwemo ripoti ya TEITI ambayo imetoka juzi tu, ripoti mpya ya 12. Ripoti hii ni kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2019 2020, kwa maana kuanzia Julai 1, 2019 hadi Juni 30, 2020. Ripoti hii inazungumza mambo mbalimbali kuhusu sekta, kwa maana kwamba mtaona makampuni ambayo yafanyiwa ulinganishi, mapato ya serikali ni kiasi gani, vile vile na malipo makampuni kiasi gani. Karibu sana.
Wapenzi watazamaji, kwenye banda la STAMICO pia kuna watu ambao wana ulemavu wa kutosikia lakini wameshiriki, na mimi sijui wamekuja kufanya nini kwenye banda la STAMICO. Kuna mkalimani wao anawakalimania kutuambia ni nini ambacho wamekuja kufanya.
Kwanza nianze kwa kujitambulisha majina yangu, naitwa Kevin Nyema. Mimi ni mtendaji mkuu katika Taasisi ya Maendeleo ya Viziwi Tanzania ambayo kifupi inaitwa TAMAVITA. Tupo pamoja na wachimbaji wenzangu hapa ambao tunatoka katika mgodi mdogo wa dhahabu ambao unachimbwa na viziwi ambao uko Nyamafuru. Upo katika wilaya ya Mbogwe mkoa wa Geita. Hapa pamoja ni wachimbaji wenzangu na wengine wapo wengi. Lakini hapa wamekuja tu ni katika maonyesho ya Sabasaba ambao ni wako watatu ambao wanashirikiana na STAMICO. Mwanzo kabla ya kuanza kushirikiana na STAMICO, tulipata mafunzo ya usalama uchimbaji wa madini kwa upande wa viziwi, tukapata mafunzo kwa uzuri na tukajenga uelewa, maana awareness, kwa namna ya uchimbaji wa dhahabu. Na baadaye STAMICO wakaweza kutupa msaada vifaa vya uchimbaji wa dhahabu kama unavyoona katika bango letu hapo nyuma. Hao ni baadhi ya Pia wachimbaji katika hilo bango letu, lengo la katika kuwasaidia jamii ya viziwi. Wapo wanajitahidi wanachimba dhahabu na STAMICO wanakuwa kama wadau wetu katika kununua hizo dhahabu. Ni hawa viziwi pamoja na STAMICO wameweza kujengea utaalamu pia mpaka wamefikia kuwa wachimbaji wakubwa, na sasa hivi bado kuna changamoto kidogo ambazo baadaye tunaamini tutazitatua tu. Na vile vile tunakaribisha mwenyekiti wao, labda atakuwa na machache ya kueleza. Karibu sana mwenyekiti. Kwa majina mimi naitwa Lucas Nkongu, ni mwenyekiti wa kikundi cha uchimbaji wa madini ambao tunatoka mkoa wa Geita, ambao tunashirikiana pamoja na viziwi wenzangu hapa. Lakini kuna changamoto bado kidogo kama alivyoeleza mtendaji wetu, lakini tunaamini kwa baadaye tutatatua hizi changamoto na tutaweza kufanikisha. Na tumefika hapa kwa ajili ya maonyesho, kama wadau wanaweza kufika wakajionea juu ya shughuli zetu tunazofanya kama viziwi za uchimbaji wa madini ya dhahabu. Na vile vile sisi kama kikundi cha viziwi tunaweza kuingia pia katika migodi, lakini kuna changamoto binafsi bado chache, lakini kwa kushirikiana na STAMICO tunaamini watatusaidia na tutaendelea vizuri. Ni hayo tu. Nirudi hapa mwenye mtendaji mkuu, tunashukuru sana STAMICO ambao wameonyesha kuwa bega na bega na sisi kwa muda mrefu na wanaendelea kutujengea uelewa na uwezo kwa namna gani ya kuweza kupata dhahabu na kuchimba madini mengi ili tuweze kujitegemea sisi wenyewe. Naamini kwa baadaye tutakuwa watu wakubwa sana na tukafanikiwa. Na vile vile natoa wito kwa wadau wengine ambao wanaweza kujitolea kama STAMICO walivyofanya kuweza kutupa sapoti na baadaye tukapata maendeleo makubwa. Na zaidi nawashukuru sana.
Jamani, kitu ambacho STAMICO wamefanya ni kitu kizuri sana. Watanzania wenye ulemavu wa aina mbalimbali ni wenzetu. Mtu kuwa na ulemavu hakumzuii kufanya jambo lingine lolote la kimaendeleo, na ndio maana hata elimu zetu tunatoa elimu jumuishi. Sasa jamani, kwa wale waajiri wengine, ukishamkuta mtu ana ulemavu, hata kama ana ulemavu wa viungo, kazi za mikono anaweza. Akiwa ana ulemavu wa kutosikia ama kutoongea, kazi za macho na za nguvu anaweza. STAMICO wapewe pongezi sana kwa support ndugu zetu wenye ulemavu wa kutosikia na taasisi nyingine. Jamani, mfanye kazi jumuishi, ushirikishwaji jumuishi na usaidizi jumuishi. Wale wenzetu ambao wana mahitaji ya ziada nao tuwafanye kama wenzetu, ili Watanzania wote tuwe pamoja, twende pamoja, tuwe kitu kimoja. Jamani, asanteni sana.
Kwa kweli, kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza hii taasisi yetu ya STAMICO, uongozi wake mzima hapa ukiongozwa na mwenyekiti wa bodi yake pamoja na mtendaji mkuu na watendaji wetu wote. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto na Watu wenye Ulemavu, fahari ya Tanzania ni kuona tunahifadhi mazingira yetu. Na moja ya kitu kizuri tulichokiona leo ni huu mkaa unaotengenezwa kutokana na makaa ya mawe ambao utakapokuwa umeweza kusambazwa katika mikoa yetu yote nchini, hatutakuwa na haja ya kukata miti tena. Ni mkaa ambao nchi hii inayo kwa wingi sana, hata miaka 120 na 30 ijayo hatuwezi kuumaliza. Kwa hiyo ni furaha kubwa, tumeona mambo mengi mazuri hapa, lakini highlight ya siku hii ya leo kwa waziri na mimi ni kuona mkaa wa mawe kwamba umeanza kutumika majumbani hapa nchini Tanzania. Asante sana kwa kutukaribisha mwenyekiti, nakushukuruni sana sana. Mheshimiwa mbunge mstaafu, nakushukuru sana rafiki yangu, nakushukuru sana.
Kwanza naishukuru sana Wizara ya Madini pamoja na taasisi zake mbalimbali kushiriki maonyesho haya Sabasaba ili wananchi wajionee mambo mazuri ambayo Watanzania tunayo. Lakini pia nimefurahishwa sana kuona mkaa ambao unamfanya mama apate urahisi wa kufanya shughuli zake, kupika kitu ambacho kwa Kwa wakati mmoja, maana nimeona jiko pale kinapika kitu kwa wakati mmoja. Mama huyu atakuwa ana nafasi nzuri ya kupumzika na ana nafasi nzuri ya kuandaa maandalizi yake ya chakula wakati akiwa free bila kuwa na matatizo. Pia niwashukuru, yote hii inasaidia kuhifadhi mazingira yetu. Naamini mkaa huu tukisambazwa Tanzania nzima, basi mazingira tutayahifadhi na misitu itakuwepo. Ile Royal Tour ambayo mama anaitangaza, basi asilia yake itakuwepo. Nawashukuru sana na hongereni sana.
Ndani ya banda hili la STAMICO hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba tumeingia sehemu ina vito vyenyewe, Subgold Limited SGL. Na kwa macho yangu mimi, japo sio mtaalamu sana wa madini, lakini automatically kuna madini nayaona, unajua kabisa kwamba hizi ni Tanzanite zenyewe. Alafu du bwana, karibu nyingi zaidi Tanzanite, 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 jiwe la Tanzanite. Kuna saa, kuna hereni, kuna mikufu. Kuna mhusika atajitambulisha jina lake na kutueleza kujitambulisha hii SGL ni nini, na hapa kwenye Sabasaba umetuletea nini, lakini ifike mahali wa Tanzania wote wenye uwezo, sio lazima mkubwa sana, kila mtu avae Tanzanite.
Nashukuru sana, karibuni. Naitwa Osman Abdulsattar Taria, ni mkurugenzi wa Gem Tanzanite na mkurugenzi mawasiliano wa Subgold Limited na makamu mwenyekiti wa TAMIDA, wauzaji na wanunuzi madini Tanzania. Hili banda leo tumejumuika na STAMICO. Sisi zaidi ni Subgold, ni wanunuzi wa dhahabu na refining wa dhahabu, waongezaji thamani kwenye dhahabu ya kufanya purity 99%. Kama mnaona hapa gold bars zimewekwa, ambaye ni gold zimefanyiwa uchenjwaji mpaka purity ya 99.9%. Na kama ukisikia kiongozi alisema kwamba kuna Tanzanite, Gem Tanzanite ndio inaongeza thamani kwenye Tanzanite gold na silver. Kwa mfano kama mnaona hapa kuna vidani, kuna pete, kuna hereni za gold kabisa, gold kutoka Tanzania, silver kutoka Tanzania, na Tanzanite inajulikana ulimwengu nzima ni Tanzania. Kwa hivyo sisi tunakata Tanzanite, tunatengeneza bidhaa za Tanzanite ambayo inahusika na dhahabu na silver, na tunaongeza thamani wenyewe. Kwa hivyo leo tuko hapa kuongeza kwamba Tanzania tunaweza. Tunaweza kwa kila kazi, kutoka machimboni hadi kuongeza thamani, na tunajitahidi ili tuwe ndani ya mojawapo ulimwenguni Tanzania inaonekana yenye fahari ya Tanzanite, kwa sababu Tanzanite ni Tanzania pekee na rasilimali ya Tanzania.
Watu walikuwa hawajui Tanzanite ni nini. Tanzania tuna gold. Gold, soko kubwa la dhahabu liko Arabuni pale Dubai. Watanzania wengi hawavai dhahabu, wanaletewa dhahabu nyingine fake fake za Wachina kwa sababu hawajui. Sasa hapa tuko kwenye vitu vya ukweli. Gold, gold kweli, tena nikiangalia kama 22 carats na Tanzanite, Tanzanite kweli. Hebu tueleze kidogo wa Tanzania, hizi Tanzanite zina grade na Watanzania wa kawaida nao wanaweza wakaanza kuvaa Tanzanite, ama tunaona kama hizi ni za wenzetu wengi wengi, ama Wahindi ama Waarabu ama wageni?
Nashukuru sana. Nitaanzia dhahabu, gold, kama ulivyosema kwamba Dubai imejaa gold, na Dubai ndio sehemu kubwa sana dhahabu yetu inakwenda kule kwenye wakati ikifanyiwa export. Lakini mimi nitasemea kwamba Dubai ni kisehemu ambaye kila design ya gold, ya dhahabu, vifaa, tuseme bidhaa zote zinapatikana. Hasa ukisema Dubai inatawala kwenye design na mauzo ya dhahabu bidhaa duniani nzima. Kwa hivyo market yote ipo Dubai. Lakini sisi pia Tanzania tunahitaji kuitengeneza bidhaa bora ambaye ni ya rasilimali ya hapa hapa Tanzania. Lakini vile vile bado kwa ajili ya maendeleo tunahitaji support kubwa sana kutoka Dubai kwa sababu za zile design. Na mimi naipendelea mwenyewe kwamba tunapokwenda Dubai sisi wafanya biashara ambaye tunaongeza thamani, tuweze kwenda Dubai na dhahabu yetu wenyewe na kutengenezesha bidhaa aina mbalimbali toka Dubai Ila tulete Tanzania na tufanye marketing, tutangazie Watanzania kwamba hizi bidhaa ambazo zinatengenezwa Dubai zimeletwa na dhahabu yetu wenyewe. Kwa hivyo hiyo marketing naweza tukafanya miaka kadhaa, na baadaye viwanda vikubwa vikubwa ya Dubai wakiona market ya Tanzania ni nzuri, wanatengenezea bidhaa za toka Dubai na dhahabu yao wenyewe. Kwa hivyo hawa viwanda vya Dubai wenyewe watakuja Tanzania na watafanyia hizo kazi ndani ya Tanzania. Hiyo ndio mimi mawazo yangu kwamba tunapokwenda nje tuende na mali yetu tukatengeneze na turudishe. Lakini nitaomba kwamba viongozi na mapato wakae na tupate samaa ya kodi fulani ili Watanzania wafaidike na bidhaa zetu ambayo imetoka Tanzania. Na tutakuja kwenye Tanzanite. Tanzanite asilimia kubwa sana inauzwa kwa watalii, kwa sababu watalii huko nje wanapofungua Tanzania upande wa mbuga za wanyama, Kilimanjaro, Ngorongoro, Manyara, inavutia sana. Sasa unapofungua yale Tanzania tayari wanaangalia na Tanzanite, kwamba tutapokwenda kule Tanzanite pia itapatikana na tutanunua. Kwa hivyo sisi Tanzanite tunakata hapa, tunaongeza thamani hapa hapa. Watalii wakija akitaka pisi ya Tanzanite peke yake tunamuzia, akitaka kutengeneza kidani pete tunamtengenezea. Sasa Tanzania nzima uongezaji thamani inakuja kwa kilugha yetu tunaita masonara. Masonara ndio watu wanaongeza thamani kwenye Tanzanite. Kwa hivyo leo mfano ikitoka Mererani Tanzanite, sisi masonara ambaye tunaongeza thamani ndani ya nchi na wageni wanaokuja na Watanzania pia tunawatangazia kwamba Tanzanite hii imetengenezwa hapa. Kwa hivyo hilo pia ni kitu ambaye inasaidia waongezaji thamani sisi tupate nafasi kubwa ili tuweze kuongeza thamani ndani ya nchi na kutangazia Watanzania pia zaidi ya wageni kwamba hii ni Tanzanite yetu. Leo mfano asilimia kubwa sana Watanzania wakija kununua engagement ring wanasema unayo engagement ring ya Tanzanite? Naambia ndio ninayo, kwa sababu anaona fahari ile pete ya dhahabu ni ya Tanzania na Tanzanite pia ni fahari yetu Tanzania. Kwa hivyo anaenda kuoa na pete ya Tanzanite. Na hiyo ndio tunaomba serikali pia atusikilize na atusaidie kwenye ushirikiano kubwa kwamba waongezaji thamani sisi tuwe na thamani kubwa ndani ya nchi.
Haya mambo ya thamani kiukweli sasa ndio nimeanza kuyakumbuka. Msishangae kuona baadhi ya wenzetu wanafanya biashara wanakuwa very successful kwa sababu wamejithaminisha. Ukiwa na vitu vizuri, thamani yako inakuwa kubwa. Wanawake wa Kitanzania jamani, kama unampenda mkeo, wewe mwanamke unaangalia kipindi sasa hivi, kama mmeo anakupenda kweli, mwambie nenda Game Tanzanite, Shoppers Plaza, Mikocheni, Dar es Salaam, kanunulie kidani, pete, hereni ya Tanzanite.
Tutatoa mfano nyingine, mfano kama hii pete. Hii pete haijawekwa Tanzanite, lakini mteja anapokuja akisema bana, napenda hapa niweke Tanzanite, kwa sababu ujue Tanzania badala ya Tanzanite kuna jiwe nyingine zaidi ya 100 zinajulikana ndani ya Afrika. Ni Tanzania pekee zina jiwe, zina ruby, zina emerald, zina sapphire, zina blue sapphire, zina pink sapphire, kuna tourmaline, kuna peridot, kuna citrine, jiwe nyingi sana. Sasa ndio maana tunaweka pete kama hii. Aje mfano mteja akasema mimi nataka hapa Tanzanite ya grade triple A. Sasa hapa anayopenda yeye tunakata shepu hii na baadaye tunamwekea. Asipopenda ile rangi tunamwekea, atasema bana nibadilisheni, basi na chagua nyingine, tunakata mpaka ile grade anayopenda ndio tunamwekea hapa. Ndio maana tunasema kwamba mawe tukichukua Mererani lazima sisi masonara tuje na rafu ili tuweze Kukidhi matakwa ya mteja. Nikiwa nayo rafu ndani ya duka langu, basi mimi nakuwa rahisi kumsaidia mteja kupata shape anayotaka yeye, rangi anayotaka yeye na design anayotaka yeye.
Na hii kwa mfano ukija kuweka jiwe zuri sana inaweza ikawa kiasi gani rough estimate?
Ndio. Hapa rough estimate kwanza tunasema Tanzanite itaingia ni size ya kareti 3. Kareti 3 inaweza kafika grade nzuri kabisa, high quality, milioni 1.5 mpaka milioni 2. Na pete pamoja inaweza kwenda mpaka milioni 3. Kwa sababu Tanzanite kubwa.
Kaka usiendelee kuhadisia kwa sababu itafanya tuanze kudaiwa hii milioni 3.
Lakini hii hapa pete ya Tanzanite pia ni ya dhahabu ambaye ipo chini ya milioni 1.
Hebu jaribu. Hii ni engagement.
Hii pia engagement. Size ya Tanzanite ni ndogo, gold imepungua gram compare na hii.
Hebu samahani. Wapenzi watazamaji, hebu tazameni huyu dada na hii pete, mniambie kama amependeza. Kama amependeza, wewe pia kama una mpenzi wako, una mkeo, una mchumba, unataka apendeze, mlete Game Tanzanite, Shoppers Plaza, Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa sasa hivi kwenye kidole hapa itakuwa haiwezi kuvuliwa tena. Hapa ndio imeshaondoka hiyo.
Na hii hapa ina wedding ring yake kabisa pamoja. Inavalishwa pamoja. Hii engagement, hii wedding ring inaingilia, inavalishwa. Imeshafanyiwa refining dhahabu yetu wenyewe na imetengenezwa 50 gram, 20 gram, 10 gram, 5 gram na 1 gram. Tume introduce first time in Tanzania na first time in East Africa. Umeona hapa simba tumeweka symbol zetu, twiga, pundamilia, nyati. Kwa hivyo hii pure gold na hiyo pure silver. Mtu akitaka silver ananunua, anatengeneza design anayotaka. Mtu akitaka kitu cha gold gram 1, 5, 10, 20, uwezo wako. Na unaweza kamiliki ukaweka kama asset badala ya kuweka hela benki. Dhahabu siku ikiongezeka everything.
Inakuwa na certificate.
Ikiongezeka bei unaenda unaingiza market. Umefaidika pia.
Naomba niwakaribishe STAMICO kupokea tuzo ya banda bora. STAMICO ndio banda bora lenye ubunifu makini wa mkaa mbadala unaotokana na makaa ya mawe ambayo ni suluhisho la uharibifu wa mazingira kama ukataji miti. Naomba tuwapigie pongezi nyingi sana STAMICO. Hao ndio STAMICO, nafasi ya upendeleo hiyo. Tunatoa tuzo kategori ya pili baada ya hii ya STAMICO kwa wadhamini wetu. Wadhamini wetu naomba mjiandae, tutakuja kwa makundi 7-7. Mwenyekiti wa bodi, mkurugenzi, timu ya STAMICO naomba uchangamke kidogo. Nafasi ya upendeleo hii, changamke kidogo STAMICO. Wadhamini tujiandae, Jijenge Tanzania.
Nashukuru. Kwanza niseme STAMICO ina jukumu la kisheria la kumlea mchimbaji mdogo. Na kama ulivyosema huko sahihi, bado mchimbaji mdogo ana fikra duni kwenye uchimbaji. Kwa ambacho tumefanya sisi kama STAMICO, kwanza tumefanya tafiti. Tukagundua kwamba mchimbaji mdogo ana matatizo mengi. La kwanza ni kuelewa, lakini la pili teknolojia duni, la tatu ni ukosefu wa mikopo pamoja na kutokujua kwamba mashapo yako wapi, ambacho ndio kinawapelekea wao wanatumia njia za kishirikina. Kwa ambacho tumekifanya, kwanza kuna vituo vyetu vya mfano tumevijenga vyenye teknolojia ya kisasa ya uchimbaji na uchenjuaji wa madini. Vituo hivi viko kule Itumbi, viko Geita, Rwamgasa na Katente. Kupitia vituo vile wachimbaji wanakuja wanajifunza kwa kuambiwa, wanajifunza kwa kuona, lakini wanajifunza kwa vitendo. Wanaleta madini yao pale yanachenjuliwa na wanapata dhahabu yao.
Na katika mipango yetu hata mwaka huu tumepanga kuongeza vituo vingine viwili. Na kwenye mpango mkakati wa shirika kila mwaka tutakuwa tunaongeza vituo vingine viwili. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunapeleka hii teknolojia rahisi kwa mchimbaji mdogo ili msaidie afanye uchimbaji wenye tija na ambao unazingatia taratibu na sheria za mazingira.
Wapenzi watazamaji, kama mtakumbuka tulivyoanza kipindi cha kwanza cha STAMICO, baadaye nikasema kwamba jamani, kutakuwa kuna jambo letu siku ya mwisho. Yaani kwa mfano STAMICO msingeshinda hata mimi nisingekubali kabisa kabisa. Sasa mwanzo mlimsikia mwenyekiti na mkurugenzi na mwenyekiti wa bodi ya STAMICO na mkurugenzi, na leo tuwasikie tena mkurugenzi na mwenyekiti akitoa neno la shukrani kwa kifupi sana. Jamani, kwanza STAMICO oye! Oye! Juu! Juu! Juu zaidi. Nini siri ya ushindi wa banda lako mkurugenzi wa STAMICO?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Siri ya ushindi ni ubunifu na kujitoa kwa wafanyakazi wenzangu. Siri ya ushindi ni usikivu na kufuata maelekezo ya viongozi wetu kwa maana ya bodi na viongozi wa wizara. Lakini siri ya ushindi ni kuwa tayari kutafsiri kwa vitendo maono ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba tuwe tayari kibiashara, tuwe wabunifu, twende na kasi ya dunia. Utaona maonyesho haya ni ya kimataifa ya biashara. Na angalia mabanda yote mpaka ya makampuni kutoka nje, lakini STAMICO imekuwa ni banda la kwanza kwa ubunifu na kwa ubora. Hii inadhihirisha kwamba tayari STAMICO tuko tayari kibiashara, na sio ndani ya nchi, hata nje ya nchi, na ni biashara ya ushindani. Kwa hiyo niwashukuru sana wafanyakazi wenzangu, nishukuru bodi kwa niaba yao, yuko mwenyekiti hapa na wizara, kwa kuwa miongozo yao wanaotupa kila siku ndio tumeifanyia kazi na tukafika hapa tulipo.
Na mwenyekiti, una lipi la kuongea? Mwanzo uliongea vizuri na mimi nikasema kuna jambo na leo limetokea. Unawaeleza nini wana STAMICO walioko chini yako na Watanzania kwa jumla?
Kwanza naipongeza sana STAMICO na hasa upande wa management kwa kazi kubwa ambayo wamefanya, na kama jinsi ambavyo MD amezungumza, hayo yote yametokana kutokana na ubunifu mkubwa, na kama alivyosema, ubunifu huu unaenda sambamba na maelekezo ambayo tumepewa na serikali kuhakikisha kwamba STAMICO inatekeleza wajibu wake wa kusimamia masuala mbalimbali. Leo hii nadhani nimeona katika banda hili pamoja na masuala mengine, pamoja na ubunifu huu wa kuwa na banda bora, lakini tumekuja na product nzuri sana mpya ya mkaa wa mawe kwa ajili ya kupikia nyumbani, mkaa ambao unakwenda kuwaondoa Watanzania katika mazingira ya kutumia kuni. Wakati mwingine unakuta miti ambayo wanaitumia ina sumu. Nadhani umesikia juzi juzi hapa wataalamu wamesema kwamba mikoa kama Mara na kanda ya Ziwa wanatumia miti ambayo inasababisha kansa kwa kina mama, kuwaletea vifua na kadhalika na kadhalika. Kwa hii ni kitu ambacho ni kikubwa, imekuwa kwa mkombozi kwa ajili ya wananchi. Asante sana.
Nashukuru sana jamani, asante. STAMICO oye! STAMICO juu! Asante sana jamani, asanteni. Asanteni sana sana sana.